Hili ni eneo la usalama ambalo lipo Bunju, ni wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam. Ni mahali ambapo lipo kanisa la Tanzania Assemblies of God, na mahali hapa imefanyika semina kubwa ya walimu wa watoto katika jimbo hili la TAG Mashariki Kaskazini, ambapo walimu wamepata nafasi ya kufundishwa mambo mbalimbali ambayo yatawasaidia katika harakati zao za kuwafundisha watoto makanisani. Pamoja na mambo mengine, tumefanikiwa kufanya mahojiano na mkurugenzi wa idara ya watoto katika jimbo hili la Mashariki Kaskazini, Mchungaji Winford Malema, ambapo amezungumza mengi, lakini pia utapata nafasi ya kuwasikia baadhi ya walimu ambao wamehudhuria katika semina hiyo wakieleza namna ambavyo wamenufaika na mafundisho mbalimbali ambayo wameyapokea kupitia semina hiyo na nini wanakwenda kufanya baada ya semina hiyo. Mimi naitwa Aziz Mlangwa na hii ni Kaja TV. Tafadhali sana endelea kuwa pamoja nasi, lakini pia usiache kusubscribe ili uendelee kupata taarifa mbalimbali ambazo zinajiri katika maeneo mbalimbali ya Tanzania, yakiwemo matukio haya ambayo tunakuletea kutoka hapa TAG Bunju. Karibu sana.
Gehazi baada ya kuona jeshi kubwa limewazunguka, akalia, akaogopa sana. Gehazi baada ya kuona jeshi kubwa limewazunguka, akalia, akaogopa sana.
Nje anakimbia. Sasa nikamwambia naomba usikimbie. Usikimbie. Njoo hapa nikuonyeshe kazi. Kaa hapa mlangoni, nikampa kiti chake. Kaa hapa mlangoni, alafu wale watoto wanaosumbua uwazuie. Umesikia? Maana yake nisipokaribiana naye kuna hali ya ulinzi kwamba sitamfinya, simuona au sitamchapa. Akakaa. Nikamwambia yoyote atakayekuja mwambie afanye haraka ingie darasani na upokee na sadaka. Alichokifanya yeye huyo mtoto nilikipenda. Akatia, akabaki kule mwisho anawazuia watoto. Na mwingine nikamweka pale. Yule mtoto mpaka anamaliza ule umri wa kutoka kwenye darasa la watoto, tumetoka kwa amani. Tumemaliza darasa. Sina historia kwamba nilishawahi kumfinya wala kumchapa. Na alikuwa ameshaniambia ukija nyumbani kwetu na kufungulia mbwa wa kung'ate. Au na kushi, yani alikuwa ameshajipanga kisaikolojia kwamba mimi atanidhuru, lakini kabla hajanidhuru mimi nina mbinu mbadala. Nikatengeneza urafiki. Hebu sema tengeneza urafiki kwa mtoto. Mpe na majukumu. Yule mtoto tunapoongea mpaka na leo ni rafiki. Nisingetumia mbinu ningevunjwa miguu mimi. Sasa wewe unazunguka na mtoto wa mtu mnakimbizana, ukivunjika meno ya mbele, meno ya bandia sasa hivi ni ghali. Achana na kukimbizana na mtoto wa mtu. Ukivunjika mguu sasa hivi mguu wa bandia ni ghali. Sasa jamani, sisi walimu tuna kazi kubwa sana kuliko hata wachungaji. Kwa sababu kuna mtukutu hapa anafanya kila anachotaka, lakini tunamwombea, tunamwonyeshea upendo na tunampa majukumu. Usumbufu na unaisha. Simpigie Bwana Yesu makofi basi. Ehe, bwana mwalimu, mimi nitashika fimbo? Hapana, tusiwashikie fimbo kwa sababu shuleni achapwe, nyumbani achapwe, kanisani achapwe. Maeneo mawili achapwe, maeneo matatu, eneo la tatu kanisani ni sehemu kwa amani, usalama na upendo. Muombee ataacha. Kwani hata washirika wakoje? Si watukutu? Kutokuja kanisani ni utukutu, kutokutoa fungu la kumi Masomo na mbinu za ufundishaji wake kwa vitendo. Ehe, mbinu za kivitendo, mbinu za kivitendo, andika. Kuna baadhi ya masomo unatakiwa uwafundishe watoto kama igizo. Mfano, habari ya mwana mpotevu, hapo unatakiwa utoe igizo, maanake ni mbinu shirikishi. Yafuatayo ni baadhi ya masomo na mbinu za ufundishaji wake kwa vitendo. Vitendo, kuna baadhi ya masomo utatumia maigizo. Mfano, mwana mpotevu utatumia baba, mwana mpotevu kaka yake, wale watumwa. Kuna vitu vingi pale utaandaa. Mfano, mwana mpotevu alipoondoka, wakati anarudi, baba yake alimpokea na akapiga magoti kuomba msamaha kwa baba. Babake akamsamehe. Babake akaamuru ndama nono achinjwe, apewe nguo nzuri, pete nzuri, viatu vizuri, kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna vitu tunatakiwa tuandae. Mfano, yoyote anayeitwa mtoto aliyoko ndani ya kanisa, aliyoko nje ya kanisa, lazima ajifunze neno, lazima akulie neno. Maana yake tunawapata Wakristo wengi. Haleluya! Tuache binafsi, hata kama si wa kanisani kwako, fundisha mtoto neno. Shuleni kwa vitendo, nyumbani kwa vitendo, mtaani kwa vitendo. Mimi nimefungua vituo vya watoto, nafikiri sio chini ya vituo kama 27. Kuna baadhi ya watoto hawaruhusiwi kuingia makanisani, wanaambia ukiingia kwenye ile kanisa utabadilisha dini. Sasa tunafungua hivyo vituo sehemu nje ya kanisa, tunawafundisha michezo, nyimbo, kila kitu na neno, neno kwa vitendo. Bwana Yesu asifiwe. Na hizi kama hizi Biblia zitatosha kona zote, mtoto aenee, ajue neno. Lakini unapaswa wewe mwalimu kujua neno. Usipojua wewe neno, sio rahisi mtoto kujua neno. Ile Biblia inakusababisha hasa wewe kujua historia ya Biblia kwa wingi. Mimi nilisoma hatua kwa hatua, wiki nzima najifunza kipengele kimoja, wiki inayofuata najifunza kipengele kingine, wiki inayofuata najifunza kipengele kingine, nikajikuta nimejua karibia nusu Biblia. Kwa nilivyokuwa na Biblia hapo, ulikuwa unaona nilikuwa natetemeka, kwa sababu najua kwamba naanzia wapi na naishia wapi, alafu nikitoka hapa naelekea wapi. Nikijifunza habari za mhusika, lazima nijue baba yake, mama yake na anakoishi na alizaliwa wapi, kwa sababu watoto wana maswali. Mfano, huyu mtoto mmoja hapa alikuwa anasumbua, mwalimu, mwalimu, je, ningekuwa sijui miaka yake? Si ni kweli Yusufu alikuwa na miaka mingapi? Kumi na ngapi? 17. Daudi alikuwa na miaka 18. Kweli si kweli? Yaani kuna hao miaka 17. Yesu alianza huduma akiwa na miaka mingapi? Kumi na ngapi? 12. Watoto watatuuliza maswali magumu, tunapaswa kujibu vizuri bila kuogopa. Usipojua unaanza kusema utamjibu mtoto swali la uongo na ataenda atamuuliza babake. Ukute babake anajua Biblia, atamsaidia. Sasa unakuta kuna wazazi wengine hawasomi Biblia, utawasaidia. Mtoto akijua ataenda kufundisha mzazi wake. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, mfundishe mtoto wa Kitanzania mahali popote alipo, nyumbani, mtaani na wapi? Shuleni. Nenda shuleni kafundisha mtoto kuhusu neno, Biblia. Mtoto amjue Mungu wake. Nataka nikupe ushuhuda wa mtoto mmoja wa Zanzibar. Alifundishwa na mwalimu wa dini, aliombewa wokovu, akasema mimi mwenyewe niko tayari, nifundishe na nikijua naokoka. Kale katoto kakaokoka. Mwalimu alifundisha uzuri wa Yesu. Akafika nyumbani kwake, akaenda akamwambia mama, baba, nimempokea Yesu. Wapi? Shuleni. Nini shuleni safi? Malema safi? Tungekuwa tunaruhusiwa kufungua kanisa katikati ya shule tungefungua.
Wakamkimbilia shwa shwa shwa, wakamkuta, wakamwokoa, wakamweka kwenye kinani. Akasema wewe nini? Wakakifungua kuta ni mtoto amewekwa. Akasema nilitupwa huko kwa sababu baba wazazi wangu hawataki niokoke. Kwa hiyo nimekuja kutupwa kwa sababu ya kumpokea Yesu. Na alafu kumbe wale vijana walikuwa wameokoka, waliomwokoa. Kumbuka wimbo ulikuwa unasema najua kwamba unatengeneza njia. Yesu alimtengenezea njia ya kuokolewa huko baharini. Aliporudi nyumbani sasa, hawakujua maana baba alijua huyu mtoto ameshauawa, ameshakufa. Sio kaka. Hodi. Kaka. Sema, mama nani, mbona kama ni sauti ya mtoto wetu? Ni mzimu unakuja nini? Kaka, kaka, kaka. Fungua mlango akakuta ni mtoto. Akasema, wa, walikimbizana. Walikimbizana. Baba alikuwa amefunga msuli, unajua tena. Akasema hapana, hapana, huyu ni mzimu. Mtoto yule anakwenda kwenye ile bahari. Hapana, hawakuamini. Akasema hebu tuambie ulikuja kujaje? Nani aliyekuokoa? Akamwambia Yesu. Akasema mnapaswa kuokoka na nyie. Wazazi wakachanganyikiwa kwa nini? Wakasema sasa hebu mwanetu tuambie tufanyaje? Pigeni magoti niwaombee sana atoe. Baba na mama kawekee mkono. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Naja kwako, naja kwako. Mimi ni mwenye dhambi. Walisema sala zote pyu. Wale wazazi unakuwa ni Wakristo mpaka na leo na nasikia kwa ni wazazi. Dini shuleni, nenda kafundisha huduma shuleni. Watoto wa Kristo wazuri wanapatikana wapi? Yaani unajua watu wana matatizo, watu wanamtaka Yesu kwamba sisi hatujasambaa kuondoka. Tuondoke, tafuta. Kuna makanisa mengine wamejifunza haya masomo, wameenda kutafuta watoto mtaani, na sasa hivi wale watoto ni Wakristo wazuri sana na wanampenda Yesu. Haleluya. Wewe unaridhika na watoto 10, 20, utasema nina wana Sunday school wazuri sana. Wako wapi wazuri?
Amen. Kwa majina yangu naitwa Winford Malema, ni mchungaji lakini pia ni mkurugenzi wa idara ya watoto na wanafunzi jimbo la Mashariki Kaskazini chini ya mchungaji Aaron Mwashirindi ambaye ndio askofu wetu wa jimbo, lakini pia ni mwenyekiti wa kanda idara ya watoto chini ya Askofu Mkia kwenye kanda hii ya Mashariki Kaskazini. Ninamshukuru Mungu ambaye ametupa neema ya kuandaa makongamano mbalimbali, semina mbalimbali ambazo zinawezesha walimu kwa ajili ya kuwafundisha watoto. Kwa kweli makongamano haya nimeona yana faida kubwa sana, na makongamano haya yamekuwa yakileta baraka kubwa mno na watu wamekuwa wakibarikiwa. Na kongamano la mwaka huu au semina mwaka huu tumemwalika mwalimu kutoka Arusha anaitwa Martina Hando. Ni mwalimu mzuri. Kwa masaa haya ambayo tumekuwa naye, kwa kweli tumejisikia vizuri sana, na amekuwa mwalimu wa baraka na watu wamemfurahia. Hakika ninaamini kwamba tutamwalika wakati mwingine. Na makongamano haya yamekuwa yakiandaliwa na idara ya watoto kama ambavyo nimesema kwamba mimi ni mkurugenzi wa jimbo kwa kushirikiana na kamati yangu, ndugu yangu Eliezeri Ngura ambaye ni katibu na Margaret Alex, lakini pia pamoja na kamati za section, wakurugenzi wa section hizi 9 wamekuwa watu wa baraka sana, waangalizi, askofu na wachungaji wamekuwa ni wa baraka sana. Na leo kwenye kongamano letu wamekuja wamama wachungaji akiongozwa na mama makamu askofu wa jimbo Dorcas Mwanjisi, lakini pia na mke wa katibu mkuu idara ya watoto, mke wa Andrea Benedict katibu mkuu yupo, na mke wa mwangalizi Kesembe yupo, mke wa makamu mwangalizi Silia yupo. Kwa kweli wamama wachungaji wamekuwa ni wa baraka sana, na kongamano letu limekuwa la baraka. Walimu zaidi ya 150 tumefika, tunajisikia vizuri. Na pia makongamano haya tumekuwa tukishirikiana na One Hope. One Hope wamekuwa ni waandaaji wa makongamano wazuri sana katika maeneo mbalimbali kwenye nchi yetu ya Tanzania. One Hope imekuwa ni ya baraka. Ndugu yetu Dennis Nguto amekuwa akituhamasisha, amekuwa akituhimiza na kututia moyo kwa habari ya makongamano. Kwa kweli yamekuwa ni makongamano ya baraka sana. Lakini jambo la mwisho ambalo naweza nikalisema linahusiana na Casfeta Junior. Casfeta Junior ni kitengo ambacho kimeanzishwa ndani ya idara ya watoto. Ni kitengo kipya, ndio bado naendelea kukitangaza, Mwenyekiti wetu anaitwa Elingarame Mnisi, mchungaji yuko pale Kawe, ni mchungaji kiongozi na mimi ni makamu wake wa taifa, na katibu wetu Glorian Martin pamoja na Pastor Erasto kutoka Tanga. Tumekuwa tukihamasisha kwa habari ya CASFETA Junior ambayo inajihusisha na huduma ya watoto mashuleni. Sasa tukichukua huduma ya watoto mashuleni tukahusisha na hii huduma ya watoto makanisani, mitaani na mashuleni, pamoja na huduma inayotolewa na One Hope, tukiunganisha pamoja tunatoa kitu kikubwa sana. Wito wangu kwa wakurugenzi wa majimbo yote nchi nzima sasa, sio tu Dar es Salaam, nchi nzima, watusaidie kupata viongozi wa majimbo CASFETA Junior, section CASFETA Junior pamoja na matawi CASFETA Junior. Na tukiunganisha hivi na masomo ambayo tumekuwa tukiyapata, ukweli yatakuwa na nguvu sana. Kwa hiyo ninaweza nikasema hivyo kwa habari ya CASFETA Junior, kuhakikisha uongozi, lakini pia tuweze kwenda mashuleni. Na walimu ambao wamekuja hapa kwenye semina, ninawatia moyo wahakikishe wanazifikia shule kwa ajili ya kupeleka hii neno la Mungu. Tusiishie tu kanisani. Unajua wakati mwingine tunakuwa na ule mtazamo wa kuishia tu kanisani, tunafanya huduma makanisani, lakini watoto wa mitaani hawafikiwi, watoto wa mashuleni hawafikiwi. Nyenzo hizi tunazozipata ziwe ni nyenzo za kutusaidia kufika maeneo mengi, ziwe ni nyenzo za kutusaidia kufungua milango. Kwa mfano kwenye semina ya siku ya leo pia nimepata wageni. Nina wachungaji kutoka Mwanza, kutoka Shinyanga na wengine, kuna mwalimu kutoka Moravian ameisikia hii semina amekuja. Lakini pia nina walimu wengine kutoka majimbo mengine mashariki, kati, kaskazini. Kwa kweli nimejisikia vizuri sana. Wengine wametoka chuo kikuu pale CCT. Kwa kweli najisikia vizuri kuandaa makongamano kama haya, najisikia vizuri kuandaa masemina kama haya. Nawapa pongezi nyingi wakurugenzi wangu wa section. Kwa kweli wamekuwa bega kwa bega na mimi, tunafanya kazi kwa umoja, nafanya kazi kwa kushirikiana. Rai yangu kwao, tuendeleze moyo huu. Rai yangu kwa waskofu wa jimbo, waangalizi, wachungaji na wakuu wa idara zingine, tutiane moyo katika huduma hii. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Naitwa Mama Mchungaji Kesa Ndebelela. Mimi ni mama mchungaji nayechunga kanisa la TAG Jerusalem iliyoko Bagamoyo, section ya Bagamoyo Mlandizi. Nimeifurahia semina hii. Wanawake wote tuko mahali hapa, hasa walimu wa watoto na mama wachungaji. Tumekuja kujifunza semina hii jinsi ya sisi kuwalea watoto na jinsi ya kuwafundisha. Tumepata mwalimu mzuri sana ambaye ametuelekeza na kutufundisha jinsi ambavyo tunatakiwa kuwalea na kuwafundisha watoto. Tumeonyeshwa jinsi ambavyo tunatakiwa kuvaa, tumefundishwa jinsi ambavyo tunatakiwa kusema na watoto na kushiriki nao kwa njia ya vitendo. Maana tumeona nadharia tu peke yake watoto huwa hawapendi mafundisho hayo, lakini watoto huwa wanapenda sana mafundisho ya vitendo. Kwa kweli tumemwelewa mwalimu vizuri vizuri sana, kwa sababu hata sisi wenyewe tuligeuzwa kuwa watoto ndani ya darasa hili na tukaenda pamoja na mwalimu wetu. Tumebarikiwa sana. Kwa hiyo kwa kweli, na kuna mfano mmoja aliyoutoa, kulikuwa na maputo, watu kama 10 walikuwa na puto, wanaume na wanawake 10 walikuwa na maputo. Alafu kisha yote yakawajazwa upepo. Alafu pande hizo zote mbili zikawa tofauti, na ikaonyesha kwamba uonyeshe kushambulia kutoka kwa upande wa wanaume na wanawake waweze kukutana, kila mtu anayeweza aweze kutunza lile puto alilokuwa nalo. Na hilo puto lilichukuliwa kama huduma ya watoto, jinsi unavyoweza kuilinda na kuitunza. Kwa hiyo ikatokea hivyo, watu wengine wakapasuliwa maputo na ni wachache tu walibaki na maputo. Ukweli binafsi moyo wangu uliguswa sana na huo mfano, kwa sababu ulionyesha jinsi ambavyo huduma za watoto tunaweza tukaziona ni za kawaida, lakini kumbe ni za muhimu sana kuzilinda na kuziombea. Zaidi sana kuwaelekeza hao watoto ambao ni kizazi kinachokuja baadaye, ili kusiinuke kizazi kisichomjua Mungu nyuma yetu. Kwa hiyo semina hii kwa kweli nimebarikiwa sana. Tumepewa vitabu ambao tutakwenda kuwafundisha watoto kwa vitendo. Kwa kweli mimi nimejipanga, nitasimama vizuri na watoto walio ndani ya kanisa letu kuweza kuwafundisha kile ambacho nimekipokea. Naamini tutaubadilisha ulimwengu wa watoto kumrudia Yesu na kukaa ndani ya mafundisho yake. Wito kwa walimu wote, walimu wote wajue wanao wajibu Pale unapopewa huduma hii na mchungaji, usione kwamba umepewa huduma hii na mchungaji. Jua huduma hii ni Mungu kakupa, na kama Mungu amekupa, basi ni vizuri sana ujue kwamba unao wajibu kulinda hao watoto na kuilinda hiyo huduma, na usione ni kitu chepesi tu kwamba leo sipo na usijali, usithamini. Unatakiwa kuthamini, unatakiwa kujali na kujua kwamba Bwana amekuamini ili wewe uwe chanzo cha kukiandaa kizazi hiki kinachokuja nyuma yetu, baada yetu, kwa ajili ya kumbeba huyu Kristo mwenye uweza na nguvu zote ndani ya ulimwengu huu wa sasa na baadaye katika ulimwengu ujao.
Kwa majina naitwa Victor Hasunga, anatokea section nzuri ya Kelege, kanisa la TAG Hema la Ushindi kule Tungutungu. Namshukuru Mungu tulikuwa hapa kwenye semina nzuri iliyoandaliwa na jimbo la Mashariki Kaskazini, na mwalimu wetu mzuri ametufundisha vitu vingi sana. Kitu cha kwanza ameongelea kwa habari ya muonekano wa mwalimu, kwamba mwalimu lazima awe na muonekano mzuri kuanzia juu mpaka chini, hususan unyoaji, uvaaji namna hiyo, mavazi ambayo hayana rangi, mapicha mapicha, ambapo mtoto anaweza akaangalia picha akatoka kwenye fundisho unalofundisha. Alafu amezungumzia kwa habari ya usimuliaji wa hadithi au simulizi, kwamba unapoandaa simulizi lazima kwanza uwe na matayarisho, uielewe mwenyewe kwanza, alafu ndio uende ujiandae kwa ajili ya kufundisha watoto. Alafu pia tabasamu, furaha, na namna ya kuhandle watoto. Kwa mfano unapoingia darasani lazima ukague darasa kwanza, watoto je, wana furaha au wakoje? Kuna wakati mwingine wamenuna, kumbe wana njaa. Lazima uwe na kitu cha kuwasupport na kitu cha kuwafurahisha. Alafu katika ufundishaji kuna makundi kama matatu. Kundi la kwanza ni miaka 3 mpaka 7, miaka 3 mpaka 6, alafu miaka 7 mpaka 10, alafu 10 mpaka 17, ambapo kuna mafundisho ya aina yake. Ninataka nitoe wito kwamba popote unaposikia sauti hii uwe makini kufuatilia hivi vipindi, kwa sababu tunaandaa kizazi ambacho kitaanza kutumika sasa na baadaye. Tunakumbuka kipindi cha mtumishi wa Mungu Yoshua baada ya Musa kufa. Yoshua alipopokea kile kijiti na wale watu hawakuwekeza nguvu kwenye kizazi. Walipokufa basi yale mafundisho ya Mungu alipotea, kikainuka kizazi ambacho hakimjui Mungu. Kwa lazima uwe makini katika kufundisha watoto. Kile unachokifanya kwa mtoto popote pale, iwe fundisho, kutembea iwe fundisho, ongea iwe fundisho, ni nyumbani, chochote unachofanya hakikisha unafanya ili iwe fundisho. Na kualika, fuatilia hivi vipindi, utajifunza mambo mengi sana. Barikiwe sana na wakaribisha sana kwenye semina zingine zitakazoandaliwa na viongozi wetu wazuri. Kuna kiongozi wetu Malema, mkurugenzi, na ana connection nyingi na walimu wengi, akifundisha mafundisho mengi, na kwenye kampuni la One Hope tunapata vitabu vizuri na wajifunza mambo mengi. Karibuni sana, mbarikiwe.
Tumejificha chini ya mwamba.